Gospel.
Ujambo, karibu Masanja TV. Jina langu ni Maurice Mong'onda. Ikiwa ni siku nyingine tena, napenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia nguvu, afya, lakini zaidi uzima ambao kimsingi wapo walitamani kuupata kwa siku hii ya leo lakini hawanao. Nikukaribishe tu kwenye nilipotoka, na leo niko na moja kati ya watu wakubwa sana, anaitwa Mr. Ringo Mowo. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mawili matatu. Sana sana tunataka tujue historia yake ya maisha ilianzia wapi mpaka kufikia yeye kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Masanja Television.
Asante sana.
Unajisikiaje kusikika ama kuonekana moja kwa moja katika TV yetu Masanja TV kwa mara ya kwanza?
Najisikia vizuri kwa sababu kitu nachokwenda kuzungumza kinakwenda kubadilisha maisha ya watu, na siku zote shauku yangu mimi ni kubadilisha maisha ya watu kuwa bora zaidi.
Okay, shauku ya Mr. Ringo ni kubadilisha maisha ya watu kuwa bora zaidi. Yeye ni public speaker lakini pia ni mtu mkubwa kwenye masuala hayo ya Mungu zaidi. Tuanzie kwenye safari yako ya maisha kuanzia zero ulipotokea. Historia yako unaweza kutupatia kutokea ulipotokea, shule ulizosoma na nini changamoto ulizowahi kuzipitia katika historia ya maisha yako kwa ujumla, then tutakwenda moja kwa moja kuweza kutazama ni namna gani ulimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, nilizaliwa katika familia ya watoto 7 kule Mwanza. Mimi kama mtoto wa kwanza, na kumbuka baada kama miaka 7 tulipita kwenye changamoto moja ya kuunguliwa nyumba, na katika tukio hilo mimi ni pamoja na baba yangu ndio tulipata madhara kwa sababu tuliungua kwa kiwango kikubwa sana, takriban kufa. Nililazwa pale Bugando Hospital kama miezi 3 nikiwa nimeungua mikono, miguu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa analijua kusudi ambalo alipanda ndani yangu. Alinipa uzima, nikapona na nikaendelea. Kwa haraka haraka Mungu alinisaidia nikasoma elimu ya msingi, nikafanikiwa kufaulu kwenda sekondari. Na nilipofika sekondari form 1 nakumbuka ndio wakati kwa term ya pili nilimpokea Yesu Kristo. Na nilipompokea Yesu Kristo, katika familia yetu sisi tulikuwa ni wa Roman Catholic. Baba yangu alikuwa Mroma, mama yangu Mwanglikana. Sasa haikuwapendeza sana wazazi, especially baba yangu. Hakutaka mimi niame Roman Catholic. Unajua miaka ya nyuma huko mtu alikuwa akiokoka, mara nyingi alikuwa anatafuta yale makanisa ya wokovu. Kwa hiyo ile kwa baba ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake, lakini hakufurahia ile kitu. Nilimuelewa kwa sababu unajua the two kingdom they don't mix together. Yani falme mbili huwa hazikai pamoja. Mtu ukiokoka unafanyika kiumbe kipya, unaingia kwenye kingdom tofauti, unaingia kwenye falme tofauti kabisa ambayo principle zake, utendaji wake ni tofauti na huku duniani. Kwa hiyo baba alichukia kile kitendo na akaamua kuniadhibu.
Alikuadhibu kwa namna gani labda?
Alitoa ahadi kwamba sitakusomesha. Nakumbuka wakati niko form 1 hiyo term ya kwanza nilikuwa mtu wa pili, lakini baada ya kushuhudiwa na kusoma maandiko nikaamua kumpokea Yesu Kristo. Lakini kitu kimoja ambacho mimi huwa naelewa, of course ni kimaandiko pia, kwamba kuokoka kwa mtu kuko predestined, yani kumepangwa kabla huyo mtu hajaja duniani. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso 1, ukisoma 1 pale mpaka 5, utagundua kwamba kuokoka sio tukio ambalo linasababishwa na kitu. Kuokoka haisababishwi na changamoto za maisha ama furaha za maisha ama mafanikio ya maisha. Inawezekana tu ukapita kwenye situation kama hizo za mafanikio ama changamoto, lakini ikakukuta unampokea Kristo. Kwa hiyo kuokoka kumepangwa na Mungu mwenyewe. Kuokoka hakusababishwi na matatizo wala furaha ambazo tunapita kwenye maisha. So namshukuru Mungu, form 2 second term nikawa nimempokea Yesu Kristo. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, baba akasema sikusomeshi shule, lakini Ashukuriwe Mungu, alichokipanga hakuna mwanadamu, hakuna principle, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikazuia. Yes, baba alifikiri kwamba kuzuia kulipiwa shule sitaendelea na shule, lakini alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukizuia. Nakumbuka miaka hiyo ya 95 96, tulikuwa hatuna hii mitihani ya kitaifa, tukapewa, tulikuwa tunafanya hii mitihani ya kanda. Kwa wakati tumeingia form 2 tukafanya mtihani wa kanda, kanda ya ziwa ile ikijumuisha Shinyanga, Mwanza, Tabora, Kigoma, Bukoba, Mara. Kwa tukafanya ule mtihani wa kanda. Nimekuambia wakati nipo form 1, term ya kwanza nilikuwa mtu wa pili, term ya pili nikawa mtu wa kwanza, na hapo hapo ndio nikawa nimeokoka. Baba akasema sikulipii school fees. Sasa tulipofanya mtihani ule wa kanda form 2, nikiwa bado nimeokoka, yani nimeokoka kweli kweli, yani ule moto wa Kristo unawaka ndani yangu. Tukafanya ule mtihani, Mungu akanisaidia nikawa mtu wa kwanza kanda ya ziwa nzima. Kilichotokea, baba amestopisha payment ya school fees, Mungu akatengeneza njia nyingine. Nikajifunza kitu kimoja, mwanadamu anaweza kazuia kitu, lakini alichokipanga Mungu hakuna yoyote anayeweza kukizuia. Awe ni rais, awe ni mfalme, awe ni mzazi, awe ni yoyote, hakuna anayeweza kukizuia. Kwa huku baba alifikiri amezuia njia, Mungu akafungua njia nyingine. Kwa nikasoma mimi kuanzia form 2 mpaka form 4 for free. Shule ikaamua kunilipia school fees for free.
Okay,
Divine revelation, divine supply. Yani nikalipiwa na Mungu.
okay, safi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Wakati huo ukiwa una mzee amegoma kukusomesha, bado ulikuwa unaishi nyumbani kwake ama ilikuwaje?
Of course nilikuwa naishi kwake.
Mazingira sasa ilikuwaje? Akulipia ada afu chakula chake na yale manyanyaso, maneno ya kashfa na vitu kama hivyo havikuwepo kwako?
Of course havikuwepo, sio kwamba alinichukia kabisa, alichukia kile kitendo cha mimi kuokoka. Lakini lile jukumu kama baba kunitunza, chakula na vitu vingine kama hivyo, alikuwa analifanya, lakini ndani yake hakufurahia ule wokovu. Na namuelewa, nilimuelewa kwa sababu ya kingdom ambayo alikuwa anaishi na kingdom ambayo mimi nilikuwa nimehamishwa kuingia ni vitu viwili tofauti.
Okay, tunaweza tukaendelea. Baada sasa ya kusomeshwa takriban miaka 4, umesema mpaka unamaliza form 4 ulikuwa unasomeshwa. Baada ya hapo kitu gani kiliendelea tena?
Nilimaliza form 4 ile, namshukuru Mungu nilipata first class, nikaenda kusoma Mzumbe Sekondari PCM. Pia na penyewe nikapata first class, nikaenda university kusoma degree. Wakati nimefika university nikiwa bado nampenda Mungu sana sana, yani nikiwa bado nimeokoka. Nakumbuka wakati niko form 1 pia nikakutana pia na changamoto kidogo kama uhusiano. Kuna binti mmoja nilikuwa nampenda sana sana, na of course yule binti pia naye alikuwa ameokoka, lakini ikatokea ile relationship haikuwork out. Sitaki kuingia deep, lakini namshukuru Mungu sikuanguka dhambini. Kwa hiyo tukaenda, ilipofika form 2 nilikuwa karibu nichanganyikiwe. I mean second year ilikuwa karibu nichanganyikiwe. You know, I used to be very smart. Nilikuwa very smart mimi nilipokuwa shule. Nilikuwa na huwa nikisoma kitu nasoma kama gazeti, yani alafu na vitu vinanasa kichwani. Sasa nilipopita kwenye ile changamoto ya mahusiano, yani ilifika wakati nasoma peji moja masaa 3 mpaka 5 na sielewi kitu. Yani nilikuwa naiona kabisa kwamba discontinuation hii hapo inakuja. Na hapo tulikuwa tumebakiza kama wiki 2 Kufanya university examination. Nikisoma sielewi kabisa, yani nimekaa nasoma kitu peji moja 3-4 hours, hakuna kilichoingia kichwani. Nikamwambia Mungu kwamba Mungu, ukuleta university kuaibika. Remember, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu, kingdom ya Mungu, na mimi nikifeli nimeaibisha kingdom ya Mungu. Nakumbuka nikamchukua rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni rafiki wa padri mmoja pale chuo kikuu, Christopher. Aliniona nahangaika sana. Brother, mahusiano ukiyachukulia kimzamzaa, ukiendea kimwilimwili, yanatesa. Yani yanaweza yakakufanya ukafanya vitu ambavyo hukuwahi kutarajia. Ndio maana tumewahi kusikia kuna watu wanajiua, watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu, watu wanafanya vitu mbalimbali vya ajabu kwa sababu ya mahusiano. Nilifika kwenye hiyo state, nilikuwa sioni future, nilikuwa nimezama kwenye giza. Namshukuru Mungu, yule rafiki yangu aliona mateso nilikuwa napitia, Christopher. Akanichukua akanipeleka kwenye nyumba ya rafiki yake padri pale chuo kikuu. Tukamuomba nafasi kwa ajili ya kufanya maombi. Basi padri yule namshukuru, akaturuhusu, akatupa chumba chake kutumia kwa ajili ya kufanya maombi. Baadaye yule rafiki yangu akaniacha kwenye chumba nikiwa mwenyewe. Nikamwambia Mungu, umenileta hapa chuo kikuu ili kuwakilisha ufalme wa Mungu, naomba unisaidie. Nilimlilia Mungu pale nikimuomba, machozi yakibubujika kwa 1 hour, nikimuomba Mungu anipe peace of mind. Baada ya lisali moja nikamaliza yale maombi. Nimemaliza tu hivi, nikanyanyua simu nikampigia simu yule aliyekuwa mchumba wangu by then. Akapokea simu vizuri tu. Amini hakupokea simu, lakini kitendo kile cha yeye kutokupokea simu mimi kwangu hakikuniumiza, lakini zamani ilikuwa nikimpigia simu asipopokea naumia sana. Sasa baada ya kumpigia simu akupokea, nikaondoka zangu nikaenda library asubuhi kama kwenye saa 1:30 kuelekea saa 2 hivi. Nikateremka library pale chuo kikuu. Nafika tu library, yule aliyekuwa mchumba wangu tukakutana naye library. Pap.
Masanja Television, we do gospel.